E bwana, karibu sana kwenye The Minutes TV. Hii ni Mam Update ambayo basi inakuletea masuala mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa, burudani. E bwana, unajua leo nimekuletea nini? Upungufu wa nguvu za kiume kwa watoto wa kiume. Mkumbuke tu kwamba tunaumia ni sisi, yani swala la kununyia, lakini sisi watoto wa kike ndio tutakaopata shida. E bwana, kwa kifupi tu nataka nikuelezee nini au maana fupi tu nini hasa upungufu wa nguvu za kiume. E bwana, kwa kifupi tu, kwa tafiti au kwa maana fupi ambayo ilitolewa na baadhi ya wataalamu wa afya, wanasema ni kwamba upungufu wa nguvu za kiume ni ile hali ya mwanaume kushindwa kusimamisha uume kwa ajili ya tendo la kujamiiana. E bwana, kupitia tatizo hilo la upungufu wa nguvu za kiume kumekuwa na mabango mengi sana ya waganga wa kienyeji ambao wanaelezea swala zima la upungufu wa nguvu za kiume au swala zima la kwamba wao wanatoa dawa za kuongeza nguvu za kiume kwa watoto wa kiume. Na nakukumbusha tu ni kwamba e bwana, hata ukiwatangazia kwamba ukitafuna chuma nguvu za kiume zinaongezeka, na kuhakikishia daa nzima ya kutakuwa na machuma ambayo yanaenea mtaani ukisema hivyo. Lakini pia ukiwaambia kwamba ukila mchicha na matembele nguvu za kiume zinaongezeka, na kuhakikishia kutakuwa na uhaba mkubwa sana wa mchicha na matembele. Lakini hizi ni sababu chache tu ambazo zinapelekea watoto wengi wa kiume au wanaume wengi sana kuweza kupungukiwa na nguvu za kiume. Swala la kwanza kabisa ni swala la upigaji punyeto. Hapo najua kuna baadhi ya watu wataguna, punyeto babu. Kupiga punyeto kunasaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza nguvu za kiume, kutokana na kwamba kupiga punyeto kutakupelekea wewe kuweza kusugua ile misuli iweze kujiboost au iweze kufanya kazi pasipokuwa na nguvu zake, swala ambalo baadaye mishipa inaenda kulegea, mwisho wa siku jogoo hapandi. Jogoo hapandi babu. Najua kuna vijana wengi sana hii topic lazima watagunaguna sana, lakini ukweli ni kwamba kupiga punyeto kunasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuchangia swala zima la upungufu wa nguvu za kiume kwa watoto wa kiume. Lakini swala la pili ni swala la utumiaji wa dawa za kubusti tendo la ndoa au dawa la kubusti mwanaume aweze kufanya tendo la ndoa kwa kasi au kwa muda mrefu zaidi. Ili swala najua watu wengi sana pia watanibishia, lakini mimi ndo nakuhakikishia kwa tafiti ambazo zimefanywa na madaktari hapa duniani zinasema ya kwamba kutumia dawa za kubusti mwanaume kwenda kufanya tendo la ndoa, yani zile dawa ambazo huwa mnazitumia kwa kunywa au kumeza au kukoroga na kunywa, hizo ndizo zinazosababisha swala zima la kutumia dawa za kujibusti au kuweza kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Hizo zinapelekea watu wengi sana kupoteza nguvu za kiume. Lakini la mwisho kabisa naotaka nikwambie ni kwamba utumiaji wa vyakula vya mafuta, yani mtoto wa kiume kutumia vyakula vya mafuta mafuta sana sio nzuri. Tumia miogo ya kuchoma, kula karanga, kula maharage, kunywa juisi ya tende, kunywa mchuzi wa pweza. Hivyo vitu vitakusaidia sana kwa ajili ya afya yako. Lakini kubwa zaidi nakukumbusha usiache kucheki afya yako kila unapopata nafasi, ili basi uweze kujijua afya yako kwa ujumla imekaaje, ili tuweze kuondokana na janga zima la upungufu wa nguvu za kiume kwa watoto wa kiume. Mimi naitwa Mariam, ukiniita Mamu hutokosea sana, lakini pia unaweza ukanifollow kupitia Twitter na Instagram @mamupdate, sehemu ambayo basi unaweza ukanipata na ukanishauri kitu gani tufanye, kitu gani unahitaji tuongelee wiki ijayo, lakini pia unaweza ukaniambia jambo gani ambalo unahitaji kulifahamu kupitia The Minutes TV. Mimi naitwa Mam,